Unalemba lemba nini hapa? Wewe ndala za nini naye?
Vipi hali ya mgonjwa?
Hivyo hivyo tu mama cha mama. Endelea vizuri.
Vipi kuhusu hospitali? Mmempeleka hospitali?
Hospitalini tulimpeleka, lakini gharama za matibabu zilikuwa juu sana, ikabidi tu tumrudishe nyumbani. Tulimpa dawa za miti shamba, tukamchemshia akanywa. Sawa. Mungu atamsaidia. Tunachokiomba.
Nyamaza kwanza. Nyamaza. Nyamaza kwanza, nyamaza. Nyamaza kwanza. Nyamaza kwanza. Nyamaza kwanza.
Mtoto jambo. Wewe mtoto wewe. Hapa. Kaka yako yuko wapi? Kaka yako yuko wapi?
Kaka! We kaka Gama!
Mtoto vipi?
Safi, shikamoo mzee.
To mara ndo naamka. Nalala tu mpaka cha 4 kodi mlipi? Nakaa tu hapa. Shauri gani kwa nini mmefanya hivyo?
Samahani. Samahani mzee.
Hakuna cha maana bwana. Hapa nyumba choo kwenu bwana. Hapa kwangu bwana. Chao bwana. Mimi natoka Nkamba Njombe mbali sana.
Samahani mzee wangu.
Nakuja hapa kudai kodi. Wewe kila siku china hela, china hela, china hela. Tatizo gani hata nikukuta wewe? Na dada yako mnalala bure tu.
Hapana mzee. Unajua hapa katikati tulipata matatizo kidogo.
Matatizo gani bwana?
Tulipata msiba, tumefiwa na mama yetu.
Mimi nimepiwa na mama yangu, nimepiwa na baba yangu, nimepiwa na mjomba yangu, nimepiwa na shangazi yangu. Wewe kupiwa huku, kila mtu anapiwa duniani. Watu wote tunapiwa. Kupiwa kwako wewe ndio kuna shida kulipa kodi bwana.
Hapana mzee, naomba univumilie kidogo.
Nikuvumilie nini bwana? Tatizo yako au univalishe mimi bwana? Eh? Binadamu wote ni binadamu. Sawa? Nyumba hii nimejenga kwa hela nyingi. Tena miaka mingi, miaka 70 iliyopita. Sawa bwana, kwa tabu. Nikaona hapa mjini hapa kukaa hapa pafai, niende zangu shamba nikalime. Nimeende zangu Nkamba huko kwenda kulima shamba langu la mihogo nalima. Sasa nakuja kutafuta hela mkuta wewe unaniambia una kodi umepiwa. Mimi sijapiwa bado. Muhame bwana, mimi sitaki mambo hayo.
Mzee, mimi ni binadamu.
Kila binadamu mimi najua matatizo. Mimi najua matatizo lakini yako nyinyi yenu nyinyi yamezidi. Sasa matatizo yenu msiniambukize mimi. Tafadhali sana muhame. Muondoke siku tano tu, nakupeni siku tano tu. Muondoke. Tena msijitafute. Msijitafute baraka kabisa. Siku tano muhimu chaondoka. Chacha hapa ni kwa changazi yako. Hapa kwa bibi, hapa kwa baba yako, hapa kwa njomba yako. Chacha nalala bure hapo nafikiri chemwa bure hapo. Eh? Ni watoto. Natoka tumepiwa huko, tumepiwa vyo wapi? Mimi nimepiwa vile vile bwana. Tena naomba siku tano eti muhimu chaondoka. Sitaki matatizo na nyinyi. Kweli ni kabisa. Kweli.
Wagama. Gama. Wagama.
Da.
Vipi Gama?
Mbiga. Nimechanganyikiwa sana rafiki yangu. Yaani muda huu unaingia, baba mwenye nyumba ametoka hapa. Amenichanganya sana. Amenipa siku 5 tu za kukaa humu ndani, na ukizingatia hali yangu sasa hivi ni ngumu. Angalia dada yangu hali yake aliyokuwa nayo na maisha ambayo nilionayo kwa sasa hivi. Unadhani nitafanya nini? Nimechanganyikiwa sana rafiki yangu. Yaani inafika wakati najiuliza maswali kuwa hivi kweli Mungu yupo? Na kama Mungu yupo kwa nini hatendi haki?
Hapo unakosea Gama.
Sawa, nakosea nini rafiki yangu? Matatizo kila siku kwangu. Mimi sina furaha. Muda wote nakuwa mtu mwenye mawazo tu, sina amani.
Nitafanya nini? Leo hii baba mwenye nyumba anataka niondoke kwenye nyumba yake. Mimi na maisha gani? Nitakwenda wapi?
Matatizo sikufanya kufuru rafiki yangu.
Hata kama Mbiga.
Kumbuka matatizo ndo maisha. Maisha ndo matatizo.
Kwa nini kwangu tu? Kwa nini kwangu tu?
Katika maisha rafiki yangu, ukiona umepata, ujue kuna mtu amepata zaidi yako. Pia ukiona umekosa, kuna mtu amekosa zaidi yako. Ndivyo alivyo maisha rafiki yangu. So haikupaswi kukaa na kujinamia hapa na mpaka unakufuru Mungu kama hivyo. Sio sahihi.
Sawa, nitafanya nini sasa? Nitafanya nini Mbiga?
Hamna shida. Tuhamie kwetu.
Kweli Mbiga?
Yeah.
Basi hamna shida. Nashukuru sana rafiki yangu. Nashukuru sana.
Tuhamie nyumbani. Mimi na wewe sasa si marafiki, ni ndugu kabisa. Basi changamka, kuwa na furaha. Haya no bwana. Changamka bwana. Haya ni matatizo ya kwetu.
Angalia mwenyewe tu hapo. Aisha, vipi?
Shikamoo kaka.
Marhaba.
Umeshindaje?
Kwema.
Sawa.
Sasa Aisha, kama tulivyoongea jana, si ndio? Tunakumbuka? Tumeenda kwa tumeonana na nesi ametupatia dawa. Kwa hiyo inabidi hizo dawa unywe ili hiyo mimba iweze kutoka urudi shule haraka iwezekanavyo.
Lakini kaka,
Hakuna cha lakini hapa. Maamuzi ndo hayo, lazima unywe dawa urudi shule. Sawa? Wangapi wanatoa mimba zao na wanaendelea kuishi vizuri? Itakuwa wewe?
hivi ni kweli umedhamiria?
Sitaki kusikia maneno mengi. Dawa hizi hapa. Sawa? Shika dawa hizi. Shika. Shika basi.
Kumbe nikamchukulia maji.
Poa, mletee maji. Acha uoga mdogo wangu. Sasa nataka mtoto utampeleka wapi? Unajua bado mdogo eh? Mletee maji huyo. Shika maji basi. Kunywa haraka sasa. Unasubiri nini? Vitu vidogo unafanya kuwa vikubwa. Mbige bwana, si unaona? Mama si ndio hayo?
Hey, mambo sio si imeshakwisha.
Vitu vidogo tu unafanya kuwa vikubwa.
Mimi naenda kupumzika ndani.
Haya kaka. Kapumzike mama. Kesho mapema utakuwa safi kabisa unarudi shule. Kweli? Mdogo wangu kawa unahangaika tu unahangaika tu. Mapema kesho mdogo wangu unarudi shule. Safi kabisa. Sasa.
Aisha, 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 Aisha.
Kaka,
Kuna nini? Nini kimekukuta?
tumbo, tumbo.
Eh? Aisha.
Kaka, tumbo.
Eh?
Tumbo kaka.
Aisha. Aisha. Aisha mdogo wangu. Nini kimekukuta? Aisha. Nini nani Aisha? Ndio kama sina kwela baki Aisha. Aisha mdogo wangu. Aisha, Aisha, mdogo wangu. Aisha, Aisha usiniache kakako. Tabaki na nani pia? Aisha. Aisha.